We Mpemba, huyo ni nani? Naomba unijibu, huyo ni nani na nilikwambia nini kuhusu kuingiza wanawake huku ndani? Sikiliza we mama usiye na haya, mwizi wa wanaume wenzako. Mimi ni mke wake. Kashanielekeza kila kitu unachokifanya we mama. Una tabia mbaya, eti una jini mahaba. Jini mahaba, jini mahabuba. Nimekwambia hivi kwa taarifa yako, leo mume wangu naondoka naye akae huku kwenye hii nyumba. Alo, we kishozi, unajipeleka kwenye kundi la ninga, utachanika mabawa. Nimekwambia kwa taarifa yako, huyu hatoki, anadaiwa mamilioni ya fedha. Kama utayalipa, basi mi nitamwachia mume wako aondoke, na mdai kodi yangu hajalipa. Milioni hiyo kwiyo, huyu kahamia hapa ana siku ya 4, anadaiwa milioni kivipi? Alafu wewe kumbe umejenga hii nyumba ili uifanye dangulo, si ndio? Mwajuma, toka nje uondoke. Mimi hapa siondoki bila wewe Mpemba, siwezi kuondoka hapa. Ngoja kwanza nimsogelee pale pale yule mama nikamwelekeze. Sikiliza we mama, yule mwanaume mimi nimetoka naye mbali hadi kufika hapa leo. Sasa siwezi kukuachia mwanaume wangu umchukue kirahisi namna hiyo. Mimi huyu mwanaume naondoka naye, kama ni kodi yako hiyo ya siku 4 mimi nitakulipa, sawa? Yaani kwa utamu uliopata jana siwezi kumwacha huyu mwanaume aondoke. Hautaondoka na mwanaume hapa. Na kwa taarifa yako tushakubaliana mimi na huyu Mpemba kwamba yeye atakuwa baba mwenye nyumba na mimi nitakuwa mke wake. Kwa hiyo tushafunga ndoa, huyu ni mme wangu. Kwa hiyo unataka uniibie mme wangu, si ndio? Usinichanganye akili wewe mama. Sikiliza wewe mama, mimi kwa majina naitwa Mwajuma Mcharuko. Kwa hiyo usitake mcharuko wangu uamkie hapa. Mimi namchukua mume wangu naondoka naye. Wewe baki na huu mjumba wako, huu mdangulo, na kulipa hiyo kodi ya siku 4 naondoka naye. Wewe unaolewaje na mume wa mtu? Dada, usinitishe na hilo jina. Mimi mwenyewe hapa maarufu naitwa Aisha Mahaba. Unanisikiaga eh? Mimi nimekwambia hivi, huyu mwanaume hapa aondoki. Huu utamu mimi siwezi nikauachia uondoke kirahisi. Lipa milioni 4 nimwachie mume wako aondoke. Kwa hiyo nataka kunambia hii nyumba kodi kwa siku ni milioni 1. Unauliza majibu. Sikiliza we mama, hiyo milioni 4 mimi silipi, nitalipa hela ya gesti. Gesti ni shilingi 20,000 kutokana na hali ya nyumba yako. Kwa hiyo mimi nitakupa hiyo 80,000 kwa siku 4, niondoke na mume wangu. Sitaki kelele na wewe mama. Oh my God, yani wewe unaizalau nyumba yangu kiasi hicho, unataka unilipe mi 80,000? Haiwezekani. Hapa hatoki mtu bila milioni 4, nakwambia hatoki mtu. We mama, kama hutaki, mi naenda kuripoti polisi kwamba nimekufumania na mume wangu na hutaki kumtoa, unakataza, unataka milioni 4, we mwizi. Sasa sikiliza, kesho mi nakuja hapa na polisi, unapelekwa gerezani ukaozee jela. Usinitolee macho eji ni mahaba, naenda kuyafichua maovu yako yote haya. We dada, aliyekwambia mimi naogopa polisi ni nani? Mimi siogopi polisi, njoo nao hao polisi wako kesho. Yaani utaona mimi Mwajuma Mcharuko sio wa kuibiwa mume, lazima nikupoteze. Potelea mbali, kama unaenda kuloga we karoge, kama unaenda polisi nenda. Mi huu utamu siuachii. Hebu kwanza toa hilo wigi lako, sitaki kukuona kwenye hii nyumba. Chura wewe. Yaani kweli naondoka kwenye hii nyumba, mume wangu namwacha ndani na yule jini mahaba. Haiwezekani. Yaani kesho lazima nije nimchukue mume wangu. Yaani nakuja na polisi hapa mpela mpela, nakuja kumchukua mume wangu. We Mpemba, ni ujinga gani ambao ulikuwa unajaribu kufanya? Wewe wa kuingia humu ndani na mwanamke, na jana tu tumefunga ndoa, tumekubaliana mimi na wewe ni mke na mume. Leo unaingiza mwanamke humu ndani. Halafu tulikubaliana toka mwanzo kwamba hii nyumba hutakiwi kuingiza mwanamke humu ndani. Ah, hapana. Yule mwenyewe alikuwa king'ang'anizi, alikuwa anataka kuingia huku ndani. Yule mie ni mpenzi wangu kitambo sana, kabla sijahamia hapa, ila leo alikuwa anang'ang'ania ataka aje paone napoishi mie, ndo nikaja nikamleta huku. Sikiliza we Mpemba, hadi hapo tayari ushaniharibia CV na ushaniharibia kazi yangu. Kwa hiyo hivi kesho wanaweza wakaja hapa polisi, wewe utaondoka na yule mwanamke kweli? Utakubali kuondoka naye? Nakuuliza tena, utakubali kuondoka naye? Mpemba, kweli unakubali kuondoka na ule dada? Mimi nakupenda, lakini hebu twende chumbani kwanza tukazungumze.
Ndio hivyo afande, huyo mama inasemekana kwamba ana jini mahaba. Kwa hiyo jini mahaba huyo ndo anamng'ang'ania mume wangu, hataki niondoke naye. Anadai heti kwamba anamdai milioni 4. Mtu kakaa siku 4 anadaiwa milioni 4. Kweli?
Sawa mama, nimekuelewa. Kwa hiyo leo tutaongozana mpaka kwa huyo mama tukamsikilize naye anasemaje. Alafu kama ikiwezekana utaondoka na mume wako na hatua za kisheria zitafuata.
Nitashukuru sana afande kama utanipa msaada mkubwa namna hiyo, kwa sababu mie nikiwa legelege yule mume wangu atachukuliwa, maana yule jini mahaba amechachamaa, anamtaka mume wangu.
Basi mama, inatosha. Ngoja nifanye utaratibu wa kutoka hapa.
Jamani, ili tukio alilofanya Mpemba jana sijalipenda, lisijirudie kwa mtu mwingine yeyote.
Demu wake yule alikuja na mwanamke.
Alikuja naye.
Yaani hivi ninavyowaambia hapa, polisi wanakuja. Yule dada nahisi ameenda polisi jana, kwa hiyo watakuja hapa. Mpemba nahisi atachukuliwa na mke wake, wataondoka, wataenda kuishi huko. Kwa hiyo sijapenda, ila niwaambie kitu kimoja. Mimi huyu Mpemba nampenda, ya lazima nifanye juu chini, nivuruge ndoa, nimpate Mpemba.
Ah mama, nilijua tu anampenda.
Niliona toka mwanzo.
Basi hiki kikao leo kiishie hapa kwa sababu mimi sipo vizuri. Nahisi ndio polisi wamekuja hivyo. Bobo, nenda kafungulie mlango.